Mwenzangu ukiwa pale kwenye studio unaona wananchi ameweza kuchangamka, unaweza
Hiyo sio kuchangamka, hiyo sio kuchangamka. Nimekasirika.
kwa sababu ya
Mbona unasema ni ati tumechangamka ati tunaenda nyumbani?
Naam Rashidi, nakusikia. Naam, haya basi mpenzi mtazamaji, karibu kwenye katika habari zetu za leo mpenzi mtazamaji, nikiripotia hapa Nairobi CBD. Basi utakuwa unajiuliza tumeweza kuja hapa katika habari za adhuhuri ili kuweza kuzungumzia masuala gani? Tunazungumzia masuala ambayo yameweza kufanywa na mashirika yasiyo ya kijamii, wameweza kuja na mfumo mpya wa kuweza kuwasaidia wananchi, na ili tumeweza kuja ili tuweze kuzungumza na wananchi, na wananchi ambao unaona hapa nimekwisha kuzungumza nao. Hawa ni wale watu ambao maisha ya Nairobi imewalemea na wanapelekwa ushago leo. Leo wanaenda mashambani, mpenzi mtazamaji, kulingana na hiyo mipango ambayo imeweza kutolewa na mashirika yasiyo ya kijamii. Acha nisikie maoni yao, ni kwa nini wameweza kukubali mswada huo na inasaidia vipi. Hiyo mpango unasema vipi?
Sijaisikia bado. Sijaisikia hiyo.
Hujasikia hiyo mpango kabisa? Aha. Na wewe umesikia mpango?
Sijawahi.
Unaifurahia?
Sijawahi sikia.
Bado bado.
Basi mpenzi mtazamaji, ukiona wameweza kufurahia, wanachangamka, ni watu wachangamfu. Utakuwa unajiuliza ni wachangamfu kwa nini? Ni kwa sababu leo wanaenda mashambani. Ikifika mida ya saa 3 usiku ama saa 4 watakuwa mashambani. Hata ukiona ameweza kubeba mkoba, ni kumaanisha, ni kuashiria kwamba mkoba huo ameweza kupanga vitu vyake vyote. Leo anatoka nje ya Nairobi na maisha itakuwa basi ya Nairobi imekwisha. Huyo anaweza kuongea kule, anaenda Alego Usonga, alafu hiyo basi itaweza kumshukisha huyu Kisumu. Angalia, ameweza kufurahia. Umefurahia?
Nini nimefurahia nini? Mimi siendi mahali.
Na
Mbona unawekelea mambo ambayo sio yetu?
sinaona umebeba hata mkoba.
Mkoba ni ya kwenda nyumbani? My friend.
Ama oh.
Hiyo hapana. Unajua hii ni media.
Ni habari. Ni habari.
Ni habari, lakini mbona wadanganya?
Sio ni mkoba umebeba tena.
Hatuendi nyumbani sisi. Nani amekwambia tunaenda nyumbani?
Na sio mpango imetolewa na serikali.
Imetolewa, lakini mimi sina habari imetolewa. Wewe ndio unatuambia hapa saa hizi.
Basi mpenzi mtazamaji, unaweza kusikia ameweza kuchangamka, anasema kwamba huo mpango ni mpango ambao alikuwa amewahi kusikia na sasa wanangoja kuenda na ndio hiyo ameweza kushika mkoba tayari, unaona, yani kuashiria kwamba anaweza kufurahia.
Kusema mkoba kama hii ati inaenda nyumbani. Hiyo ukora yenu muache.
Anasema ni ukora ambao ulikuwa unaendelea huku Nairobi, lakini sasa ameamua kuweza kwenda nyumbani. Basi nikiripotia basi hapa Nairobi, unaona pia amefurahia zaidi, amepatana na mwenzake, anakuwa na aga.
Nani amefurahia? Hakuna mtu amefurahia. Sababu hatujui hiyo story unasema ni imetokea wapi. Sisi hatuna habari mambo ya kwenda nyumbani.
Na hii ni maswala, mipango imetolewa na mashirika.
Na tumekwambia umekuja mwanzo tukakwambia hatuna habari watu wanasafirishwa nyumbani. Mbona wasema sisi tunaenda nyumbani?
Na mkoba ni wa nini jamani?
Mkoba ni wangu.
Ndio sinasema sio.
Ujui naenda wapi?
Oh.
Mimi siendi nyumbani.
Unajua tumeweza kuambia. Basi mwenzangu ukiwa pale kwenye studio unaona wananchi ameweza kuchangamka, unaweza
Hiyo sio kuchangamka, hiyo sio kuchangamka. Nimekasirika.
kwa sababu ya
Mbona unasema ni ati tumechangamka ati tunaenda nyumbani? Wacha hiyo mambo bwana.
anasema basi Rashidi ukiwa pale kwenye studio anasema kwamba hajachangamka kwa sababu ya
Hiyo ni uongo, jamaa anakudanganya hapa.
Hiyo ni uongo.
hapana.
Rashidi, huyo mtu anakudanganya. Mbona unakuja kutuwekelea mambo hapa?
Lakini unajua ni habari, unajua ukiwa unatangaza habari, sisi kama wananchi wana habari huwa tunatangaza habari kemkem.
Habari gani? Habari gani? Toka hapa. Hiyo story.
Basi Rashidi, basi nikirudi kwenye studio, acha wananchi wamechangamka sana. Acha basi back to you to the studio. Ni mimi mtangazaji wenyu NICKI BIGFISH.
Ya?